Kupatwa kwa mwezi, kwa Kiingereza lunar eclipse, ni badiliko la mwangaza na rangi ya mwezi kwa muda. Kunatokea wakati wa mwezi kupita katika kivuli cha dunia ambako nuru ya jua haifiki katika uso wa mwezi moja kwa moja. Mwezi unaangazwa na nuru inayoakisiwa na dunia na kuwa na rangi nyekundu. Kwa hiyo mwezi huwa na nuru hafifu ikionekana mwekundu katika kipindi cha kupatwa. Badiliko hili linatokea tu wakati wa mwezi mpevu, linaweza kudumu saa 1 hadi 4. Baadaye mwezi unatoka tena katika kivuli cha dunia, unaonekana kama mwezi mpevu wa kawaida. Kupatwa kwa mwezi kunasababishwa na kivuli cha dunia kinachomwagia giza katika juu ya mwezi wote kabisa au baadhi ya sehemu kama ilivyoonekana siku ya jana. Hali hii inatokea wakati mwezi, dunia na jua vikiwa vimekaa katika mstari mmoja, kama unakumbuka ulipokuwa shule ukisoma masuala ya sayari. Ikiwa dunia iko katikati ya jua na mwezi, hapo kivuli cha dunia kinafunika mwezi huo. Hii inatokea tu wakati mwezi mpevu. Hali hii ni kinyume cha kupatwa kwa jua ambako jua, mwezi na dunia vinakuwa pia katika mstari, lakini hapo mwezi uko kati ya jua na dunia, na hivyo ni mwezi unaosababisha giza katika uso wa dunia pale ambako kivuli chake kinapita juu ya dunia. Sasa kwa tukio la jana, PMTV imeweza kutafuta viongozi wa dini kutokana na imani tofauti tofauti ili kutoa majibu ya nini ambacho kimeelezewa kupatwa kwa mwezi kisayansi kama lunar eclipse, lakini kwa upande wa imani za kidini vitabu vinaelezea vipi tukio hili. Tumeweza kuzungumza viongozi tofauti tofauti wa kidini na hapa wanatugea majibu yao ama kile ambacho kimeandikwa katika vitabu vya kidini.
Kikubwa, mimi naitwa Apostle Caleb kutoka Jesus Christ Miracle Church. Ni mtume wa Mungu, mtumishi wa Mungu halisi kabisa. Nachoweza nikasema watu wengi duniani wanaweza wakawa wana perception tofauti ya kile ambacho kimetokea, lakini ukiniuliza mimi kwa imani yangu na kile ambacho nakiamini, perception yangu kidogo iko tofauti. Naweza nikasema tukio lililotokea jana biblically ni tukio ambalo lilitabiriwa miaka mingi iliyopita, kwamba vitu hivi tutakuja kuviona katika ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo ni kitu ambacho ndani ya miaka 2000 haya mambo yalitabiriwa kwamba tutakapoona ishara hizi basi jua kuja kwake kunakaribia. Na haya si maneno yangu, nitasoma hapa kifungu cha Biblia, ni Yoeli 2 mstari wa 30 mpaka 31. Kwa kukujibu sasa wewe, mimi itabidi niingie kwenye script, maana si maneno yangu. Unaona? Neno linasema, nami nitaonyesha mambo ya ajabu katika mbingu na katika dunia, damu na moto na minara ya moshi. Jua litageuzwa kuwa giza na mwezi kuwa damu, kabla haijaja siku ya Bwana iliyo kuu na itishayo. Umenielewa? Jua litageuzwa kuwa giza na mwezi kuwa damu, ndio kitu ambacho kimetokea jana. Jua likiwaka linawaka, likizibwa na mwezi maanake linakuwa giza, alafu mwezi ule unakuwa kama damu. Yaani specification ya kilichokuwa kimezungumzwa ndio hiki ambacho kiko kwenye mstari huu. Kwa hiyo katika imani yetu sisi kama Wakristo ama disciples of Christ, tunaamini katika neno, kwa sababu cha kwanza tunaamini Mungu analiangalia neno lake ili alitimize, sio maneno yangu. Hili ni neno ambalo liko kwenye Biblia. Umeshanielewa? Mungu huliangalia neno lake ili apate kulitimiza. Kwa hiyo chochote kilichokuwa kimezungumzwa katika Biblia, manake lazima kitokee. Sio, umenielewa? Lazima kitokee. Haya mambo watu, unajua sasa hivi kuna uamsho mkubwa sana duniani. Inawezekana kuna watu wengi hawafuatilii, lakini kuna uamsho mkubwa wa ujio wa Kristo duniani. Na neno la Mungu liko very open, linazungumza. Sasa hivi unapata watoto wa miaka 15, watoto wa miaka 18, wazee, watoto wanaota, wanazungumza kwa habari ya unyakuo. Kitu ambacho kinakuja, sisi kama viongozi wa dini wa Kristo, wa Kikristo, na mtu yeyote ambaye yuko connected kabisa na roho anajua mimi ninachokizungumza. Ujio wa Kristo uko karibu kuja kuliko watu wanavyofikiria. Kuna miaka ambayo watu walikuwa wanasikia tu kwamba Yesu atarudi, atarudi, lakini this time my brother and sisters, in short ni kwamba watu wanatakiwa wajue kizazi ambacho tupo ama generation ambayo tupo ndio generation ya mwisho. Sisi ndio watumishi wa siku za mwisho. Mungu neno lake linasema kwenye Yoeli 28, anasema hata itakuwa baada ya hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili na wana wenu waume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto na vijana wenu wataona maono. Yaani manake kwenye ujio wake, Kwa maana wazee wataota ndoto, vijana tutapata maono. Umeshaona? Waume kwa wake watu watatabiri. Na ndio kinachotokea. Kuna uamsho duniani. Sijajua wenzangu kwenye algorithm zenu za Instagram mnaangalia nini, lakini mimi nafuatilia sana. Sasa hivi kila kwa ukienda kwenye posti hizo, kama unafuatilia vitu vya hivyo, vitu vya religious na nini, utaona posti zinazokuja kwako za aina gani. Watu wengi duniani, nchi tofauti, watu wanaamshwa. Kuna uamsho mkubwa. A big revival is going. Watu wanaamshwa, wanazungumzia kuhusiana na ujio wa Kristo. Na hata kuna sasa hivi pia nimeona kuna mtandaoni huu ushuhuda wa watu ambao wamepata encounter ya kukutana na ndoto za unyakuo, ambao wengi wanaamini kuwa Yesu anarudi tarehe 23, 20. Hichi ni kitu ambacho nimekiona pia. Though mimi binafsi yangu still bado nakiombea kujua, lakini kwa sababu neno la Mungu linasema pia hatujui siku wala saa. Umeshanielewa ujio wake utakapokuja, lakini atakuja kama mwizi anapokuja usiku. Yaani mwizi si anakuja bila taarifa. Maanake siku ya unyakuo watu watakuwa wakifanya shughuli zao za kawaida, au watakuwa wanaendesha gari, huyu anaendesha ndege. Hebu imagine disaster itatokea. Inawezekana kwenye ndege pale rubani anaendesha afu rubani kanyakuliwa, maanake watu wanaenda kucrash. Kwenye basi dereva anaendesha, dereva kanyakuliwa. Sio, umenielewa? Mtu si kapakiwa kwenye boda boda ananyakuliwa. Ndio itakavyotokea. Na wanasema itatokea with a blink of an eye. Yaani blink of an eye maana yake unajua kublink ni kufanya hivi. Yaani macho ile jicho unapopepesa mara moja. Yaani kufumba kufumbua watu hawapo. Ndio unyakuo utakapotokea. Umenielewa? Hivyo ndio unyakuo utakapotokea. Kwa hiyo saini nyingi ambazo ziko duniani sasa hivi, mfano kama hii swala la alisema waume kwa wake zenu watatabiri, wazee watapata ndoto, wataota, vijana watapata maono. Ni vitu ambavyo vinatokea sasa hivi duniani, watu wanapata, Mungu anaonyesha. Tunasema yani kipindi hiki kitakachokaribia uamsho huo utakuwepo, na ni kitu ambacho kinatokea. Mimi nafuatilia sana, najua ukifuatilia mitandao nchi tofauti tofauti utaona watu, kuna watoto wengine mpaka miaka 15, ndio vitoto vingine vidogo pia, mami nimeota, I dreamed I saw Jesus. Unaona? Kwa kwenye ujio wake vitu vitatokea. Watu walidharau hivi vitu kama ilivyokuwa kipindi cha Noa, cha Nuhu. Kipindi cha Nuhu kwenye gharika watu walidharau. Lakini si maji yalikuja, ahadi ya Mungu silitimia. Ndio maana nikasema Mungu neno lake anasema, analiangalia neno lake apate kulitimiza. Maana neno lolote ambalo Mungu aliliweka kwenye vinywa vya watumishi wake, kwenye Biblia, yani kwenye maandiko ambayo ni neno lake, ni hai. Maanake ni hai, maanake lilikuwa hai, liko hai na litaendelea kuwa hai. Kwa maana yake ni kwamba neno lake lina matokeo, lina matokeo. Hata Sodoma na Gomora watu si walifanya. Mungu pale kote anapokuja kuleta yani matukio makubwa kama hivyo, huwaga kuna maonyo pia yanapita kwa watu. Watu wanadharau.
Ni kama hivi tu tunavyozungumza Yesu atarudi, watu wanadharau. Lakini siku hiyo itakayokuja, kwa sababu ngoja nikwambie, kwani matukio ambayo yalitokea Sodoma na Gomora kipindi cha Nuhu, kipindi kile kwenye gharika, wale watu walikuwa wanaishi si ni watu kama sisi tu tunaishi kipindi hiki? Umenielewa? Ni watu kama sisi. Zaidi ya asilimia nyingi ya, unajua hili sio tu moja, kuna mengi ambayo yametokea yakiwa kama ni ishara ya Yesu kurudi. Kuna ule mto Frati unaitwa, ulikuwa una rangi nyekundu, ulikuwa damu. Mbona imeandikwa? Iliandikwa. Umeshanielewa? Hii ilikuwa ni sign, lakini karibuni zaidi ya asilimia 90 ya signs za ujio wa Kristo zimeshatokea duniani. Umeshanielewa? Ni vitu vingi tu vimetokea. Umeshaona? Lakini hili pia ni moja ya sign ambazo zinaonyesha ujio wake uko karibu kiasi gani. Umeshaona? Kwa sababu kwanza watu sasa hivi wanapata hayo maono ya unyakuo. Maana unyakuo lazima utokee, watu watakuja, Yesu atakuja kuchukua kanisa lake. Umeshanielewa? Lakini cha msingi kwa sisi viongozi wa imani tunachoamini ni kwamba huu ndio muda wako wa kutengeneza na Mungu. Huu ndio muda wako. Niliona mtumishi mmoja mkubwa sana wa Mungu ambaye mimi pia namheshimu sana, Pastor John Anosike. Nafikiri watu wengi watakuwa wanamfuatilia. Ni mtumishi wa Mungu kabisa. Sisi watu wa roho tunajuana kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu. Alisema mimi madhabahu, nimekaa kwenye madhabahu hii sijawahi kuongea uongo na siwezi kuongea uongo kwenye madhabahu ya Mungu, especially kwenye kipindi serious kama hiki. Lakini alipata encounter ya kukutana na Yesu. Alipata encounter ya kukutana na Yesu na akamwambia kwa ajili ya ujio wake. Na anakwambia toka nimeanza kufanya huduma sijawahi kupata encounter ya kiasi hiko ambayo Yesu nikamuona, ni kama I've seen even the face of Jesus. Nimeona mpaka sura yake. Nikamwambia Lord have mercy, Mungu atupe rehema. Yesu akamwambia rehema? Anamwambia rehema yenyewe imeshachoka. That mercy is exhausted. Imeshachoka. Mnataka rehema gani? Yaani manake muda ambao mimi na wewe tunao hapa duniani ni muda wa ile rehema iliyoazimwa. Ndio mtumishi wa Mungu alikuwa anaongea. Rehema ambayo, yani ile benki ya rehema ni kama mikopo ya rehema ndio inatoka sasa hivi. Rehema zimeisha. Ndio hali ambayo iko sasa. Natamani sana kiukweli binafsi yangu, na nilisema kabisa, na nilisema nitatoka kwenda kuhubiri Injili ili watu wapate kusikia neno la Mungu, kwa sababu adhabu ambayo tunaenda kuencounter sio nzuri hata kidogo. Binadamu yeyote mwenye upendo huwezi kutaka kumwona binadamu mwenzio anapata kuingia kwenye adhabu kama ile, kuingia kwenye ule moto wa milele. Kwa sababu Yesu alisema hakuna anayeweza kwenda kwa Baba bila kupitia yeye, kwa maana yeye ndio ukweli, yeye ndio njia na yeye ndio uzima wa milele. Maanake kwa kumkubali Kristo, kwa kumpokea Kristo leo akawa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na utakapomkiri, maanake wewe umetoka kwenye hiyo adhabu. Na maana yake kusema kumkubali Kristo na kumkiri kwa imani kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, na pia alikufa na akafufuka siku ya tatu akapaa mbinguni. Kitendo cha kuamini kwenye imani kutoka moyoni mwako, maanake tayari wewe umequalify kupokea wokovu. Na wokovu sio maneno. Unajua kuna watu wanafikiri kwamba unaokoka kwa sababu tu unaokoka tu kwa sababu tu ya kupata kwa mimi yule kaokoka. No, kuokoka ni imitation ya maisha ya Kristo alivyokuwa anaishi. Maanake Kristo alivyoishi ndivyo unavyotakiwa kuishi. Kwa sababu mbona yeye aliweza kuishi, wewe unashindwaje kuishi? Na yeye alikuja kwa mwili wa kibinadamu. Maanake shetani anapambana, lakini all in all kitakachokujaji wewe kuingia kwenye ule moto wa milele au the lake of fire, maanake ni maamuzi yako, kwa sababu Mungu amekupa uwezo wa wewe kuchagua. Umegewa the will ya kuchoose.
Zuri na baya. Hizo sisi kwetu sisi wa Kristo hatuamini zaidi ya kuwa hizi zile ni ishara ambazo Mungu alisema kwamba zitatokea. Hatuamini zaidi ya ishara kwamba kuna mambo si nini, zile ni tushaambiwa kwamba yeye ni ishara kwamba ujio wangu uko karibu, ile siku itishayo. Ile siku itishayo. Sisi kwa Wakristo, sijui labda kama kuna Wakristo aina tofauti na mimi ambao wanaamini ni zaidi ya ishara. Hizi ni ishara ambazo tuliambiwa, bwana, mkiona hivi vitu ujue ujio wangu uko karibu ni kuja. Unajua sisi binadamu tumeumbwa kusahau. Si unaelewa? Binadamu leo hata mama yako anaweza kufa utasahau. Umeshanielewa? Mungu ameumba hicho ndani yetu. Maana ya mfululizo haya matukio ni kukukumbusha. Si umenielewa ninachokisema? Ni kukukumbusha kwa sababu hili neno liko kwenye Biblia. Umeshaona? Kwa hiyo maana wewe kila utakapoona unakumbuka. Hiyo ni neno la Mungu alizungumza kwamba mkiona, kwa sababu hapa tunazungumzia zaidi ya miaka 2000 imepita toka Yesu ameondoka. Umenielewa? Hata kama kupatwa kwa jua kungetokea ndani ya miaka 100, bado ni miaka michache sana. Lakini zote ni signs, ni sign. Lakini kwa nini sasa hivi ilivyotokea jana nimeihusisha na vitu vingi? Kwa sababu pia hata huu uamsho mimi najua unaendelea. Nimeshaona watu wengi uamsho walisema hapa, neno la Mungu limesema kwamba waume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto na vijana wenu wataona maono. Hiki ndio kitu kinachoendelea sasa hivi, na hii ni ujio wake ambao uko karibu sana, sio tu kwa watumishi wa Mungu, mpaka roho yake ataimimina kwa watu tofauti tofauti, watoto, wazee. Na sasa hivi tumeona watoto wadogo wanaongea, watoto mpaka miaka 3 4 wanaambia mami, I saw Jesus. Umenielewa? Vijana watapata maono ya vitu vinavyoendelea. Leo tuna kijana mmoja nilikuwa naye kapata maono, ananisimulia jana akapata maono, alikuwa anaonyeshwa lile tendo linavyokuwa, tendo la kupatwa kwa mwezi. Jamii inatakiwa wachukue Biblia wasome neno la Mungu. Kwa sababu ngoja niwaambieni kitu ambacho hawakijui. Hakuna sayansi iliyo juu zaidi ya neno la Mungu. Hata sayansi yenyewe unaiona wewe, God is the founder of that science. Yeye anajua zaidi. Kuna vitu mpaka leo wanasayansi wanajaribu kutafuta ufumbuzi, lakini Mungu ndo aliumba dunia hii, anajua. So he knows than even those guys who believe in science. Sawa, wenye science inaweza kuwepo kwa sababu ni haya matukio, lakini Mungu ana better explanation na science zote zilizotokea. Better explanation. Kwa hiyo kumbukeni, kila unapoona tukio kama hili unakumbuka, maana unakumbushwa kwamba kuna kitu kitatokea, ujio wangu. Ndio maana unaona mfululizo wa matukio. Sasa hivi wakati uko yani wakati umeisha kabisa. Kabisa nawaambieni. Yaani hata nyinyi mnaonisikiliza, tengenezeni na Mungu wenu. Hicho ndo nachoweza nikasema. Kila mtu atabeba msalaba wake. Siku hiyo itakayofika, baba atakimbia, mama atakimbia, mtoto ataondoka, kila mtu atakuwa na njia yake. Kwa hiyo tengeneza wewe personally na Mungu wako.
Bismillahirrahmanirrahim. Kwanza ni washukuru sana waandishi, ni washukuru sana kufika hapa ofisini kwetu. Mimi naitwa ni Mhubiri Mwaipopo, na mhubiri lazima ujue masuala ya dini. Huwezi kuwa mhubiri hujui dini inataka nini au inaelekeza nini kwenye matatizo. Swala hili lipo katika historia ya Uislamu. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa hai, liliwahi kutokea swala hili mara moja tu. Mtume kuliona ameliona mara moja, na Mtume akatoa maelekezo baada ya tukio hili, tusali raka mbili msikitini, tusali zile rukuu mbili ambazo kila rukuu ina sijda yake. Jambo la pili, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema dalili ya kupatwa mwezi ni dalili ya kiyama, dalili ya kiyama hii. Sasa Mtume wa Mungu hawezi kusema uongo. Kwa hiyo kupatwa kwa mwezi ipo na ni dalili ya kiyama, na niseme ukweli kwamba na ndio maana Uislamu ukataka watu tusome, na ukitaka kuamini kwamba elimu ni kitu bora, elimu si kitu cha uongo. Kabla ya kupatwa mwezi, wataalamu wa sayansi wa mambo ya geography walishatoa tangazo, kama mnakumbuka nyinyi waandishi, nafikiri mliona, wakasema kwamba kesho mwezi utapatwa, na kweli umepatwa. Sasa ile sio ramli, ile ni elimu. Wamelicheki jua, wakacheki mwezi, wakaangalia dunia inazungukaje, na kweli na ilipopatwa Waislamu tumefanya ibada msikitini.
Kumuomba Mwenyezi Mungu na kumshukuru Mwenyezi Mungu, kumtaka maghfira Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tukio la kupatwa kwa mwezi lipo kihistoria ya dini na hata kisayansi lipo kibiology. Na ndio maana tunasema kila siku Waislamu, Qur'ani ndio kitabu kilichobeba sayansi. Yaani sayansi ya ukweli ukitaka imo ndani ya Qur'ani. Ukitaka biology ya kweli, chemistry ya kweli, agriculture ya kweli imo ndani ya Qur'ani. Kwa ni kitabu ambacho kimesema ukweli kabisa kabisa. Na Mtume tukio lilitokea miaka zaidi ya 2000 na kitu iliyopita. Leo na sayansi wanakiri mwezi unapatwa. Kwa ni wazi Qur'ani iko sahihi. Unajua watu wasitie imani za kishirikina. Ili tukio lipo, ni tukio zito, na ndio maana Mtume alivyolijua sallallahu alaihi wasallam akasema tusali, tuingie msikitini kusali, kufanya ibada. Kwa ni tukio, na Mtume akasema tukio la kupatwa mwezi ni dalili ya kiyama. Sio kiyama kimefika, dalili ya kiyama. Ni kama vile dalili ya mvua ni mawingu. Kwa hiyo kupatwa kwa mwezi ni dalili ya kiyama. Kwa watu washenzi, mafedhuli, wahuni wapunguze. Hii ni dalili ya kiyama. Kiyama kipo na kitasimama. Na ndio sababu Waislamu tukakimbilia misikitini jana tukafanya ibada. Ni tukio zito, lakini si tukio la kuambatisha na imani za kishirikina. Ni tukio ambalo linapaswa sasa uache ushirikina uende kwa Mwenyezi Mungu. Na ni hatari sana kama watu kupatwa kwa mwezi wanakimbilia kwenye shirki, basi kweli ni kiyama kimekaribia. Hii ni dalili ya kiyama brother. Na ndio maana unaona watu wanaenda uchi, wanawake wamekuwa tuleti. Leo hii mwanamke anaweza kukutongoza wewe ukitaka kuzini. Sasa hivi ukisema naenda kuzini utazini, haina shida tu. Wanawake kwenda uchi, mapigano ya hapa na pale, yote yalitabiriwa na manabii. Na kweli dalili ya kiyama. Dalili zote zilishasema dalili ya kiyama. Kwa hiyo la msingi kwa wanadamu kidunia na kitaifa na kitanzania, tuongeze ucha Mungu. Kiyama kipo na tutakiona kwa jicho la yakini. Kiyama kipo. Hakuna mtu anayejua siku gani, lakini kipo. Na kipo tutakiona. Na siku hiyo itakapofika, siku ya kiyama, hakuna mfalme wala wafalme. Hakuna watoto wa wafalme, hawatakuwepo watoto wa wafalme, watoto wa mashehe, watoto wa maaskofu, watoto wa wachungaji, watoto wa watawala, hakuna siku hiyo. Ufalme utabaki ni wake Mwenyezi Mungu. Hiyo ndio siku ambayo atasema Mwenyezi Mungu, ufalme ni wangu mimi Mwenyezi Mungu. Siku ambayo itakuwa ni nzito sana. Unajua tunaposema sherehe kiyama, watu wanafikiri kama tunazungumza mambo ya kufikirika, lakini wallahi thumma wallahi kiyama kipo brother. Siku ambayo jua litashuka, na Mtume amesema watu 7 au 8 kama sikosei ndio watakuwa kuwa chini ya kivuli cha Mwenyezi Mungu siku ya kiyama. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie na sisi tuwe miongoni tutakao chini ya kivuli cha Mwenyezi Mungu. Miongoni mwa watu watakao chini ya kivuli cha Mwenyezi Mungu ni kijana, nyinyi vijana bado. Ni kijana aliyejizuia na mambo maovu. Akataka kuzini akamwogopa Mola wake, akataka kuiba akamwogopa Mola wake, akawa anafanya ibada, akasimama kutenda uadilifu wa haki na kumcha Mwenyezi Mungu. Mtume anasema siku ya kiyama kutakuwa hakuna kivuli chochote siku hiyo, ila kivuli ni cha Mwenyezi Mungu. Na watu watakaokuwa chini ya kivuli cha Mwenyezi Mungu miongoni mwao na kijana aliyezuia mambo yake ya hovyo akamcha Mungu, ndio atakuwa chini ya nani? Ya kivuli cha Mwenyezi Mungu. Na mtu mwingine Mtume amesema imamu mwadilifu, yani kiongozi mwadilifu, kiongozi mkweli mwadilifu, imamu mwadilifu. Kwa tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie tuwe wa kweli na uongozi. Watu wasiangalie watawala wa nchi tu. Uongozi hata kwako wewe ni kiongozi. Mtume kasema kila mtu ni kiongozi, ataulizwa kile alichokichunga. Kila mtu ni mchunga, ataulizwa kwa kile alichokichunga. Kwa hiyo sisi sote hapa ni wachunga, wake zetu, watoto wetu, si ndio wachunga wa familia zetu. Kwa hiyo Mungu atatuuliza, bado ni viongozi. Kwa hiyo kupatwa kwa mwezi ni dalili ya kiyama. Tumche sana Mungu, kiyama kipo.